MZEE Chembela, asalamu alaikum.
Kumsalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vizuri kabisa.
Mimi unavyoniona hivi niko sawa kabisa, ndio maana nimeamka nimekuja huku.
MZEE Chembela bwana, kwenye michezo shikamoo.
Marahaba. Twende sasa.
Si huwa tunafahamu kwamba salamu ya kiimani hasa ya kidini imebeba uzito zaidi. Unataka shikamoo?
Wewe unasema amani na nini ziwafikie nyinyi Waislamu, lakini hujaniamkia.
Bado sijakupa heshima. Narudia kwa mara nyingine, shikamoo MZEE Chembela.
Ba. Maana ukizungumzia Qur'ani mimi ninaijua kidogo.
MZEE Chembela, kwenye michezo habari kubwa ambayo ilikuwa inachukua nafasi na watu wengi walikuwa wakizungumzia ni kuhusu Young Africans na ule mchezo wake wa KMC, na ikiwa inaelekea kwenye michezo yake ya kundi la mabingwa wa Afrika. Kikubwa wanachosema kiwango cha Young Africans kama kimeshuka. Kwa upande wako unasema nini?
Anasema hivyo kwanza nani? Mimi nauliza. Wana Yanga, wana Simba, wana Azamu, wana nani? Wanasema kiwango cha Yanga kimeshuka.
Wapo wana Simba, wapo wana Yanga baadhi wakisema kwamba timu yetu inaonekana quality yake imepungua.
Wewe unakubali?
Kwa upande wangu mimi nakubali.
Yeah. Unakubali vipi?
Bado sijampata yule Pacome
Ligi anaongoza nani?
Young Africans,
Sasa unasemaje kwamba kiwango cha Yanga kimeshuka?
ila akiwa na michezo minne mbele, anayemfuata chini yake akiwa na michezo mitatu.
Ndio, ndio. Sasa ndo nini? Yule sana kipolo kimoja. Ndio nakwambiaje anaongoza ligi Yanga. Kwa hiyo Yanga sio haiko chini. Yanga iko juu tu bado. Unaona?
Kwenye viwango vya wachezaji ukiwatazama,
Mimi nasema viwango vya wachezaji viko vizuri. Umeona? Isipokuwa Dube tu ananitia wasiwasi basi.
Dube bado anakutia wasiwasi MZEE Chembela.
Lakini walobakia wote wako sawa. Dube tu
Na wasiwasi wa Dube huko juu ya nini?
kutokumalizia pale umaliziaji. Kwa sababu kama Dube kama umaliziaji unakaa makini kwa mchezo wanaocheza Yanga na zile pasi za mwisho, lazima sasa hivi tungekuwa na goli karibuni 50.
Goli
50 kwa mechi nne tu.
mechi nne tu mngekuwa na goli 50.
Karibuni 50. Lakini wapi? Hapati hata moja. Anakuwa na nafasi ya wazi kabisa, anashindwa kufunga nafasi ya wazi. Lakini sisi bado tunampa imani, tuko naye. Alafu mimi jambo ninalosema lingine, yule kijana mimi ingekuwa kwamba nina uwezo wa kumpata, basi ningempata mimi nikakaa naye kwanza nimuulize. Umeona? Au viongozi kama wataniambia bwana njoo uongee naye huyu kijana, basi mimi nitaenda kuongea naye. Nimuulize kwa makini nini? Kwa sababu inaweza kuwa pengine wasiwasi au anapokuwa na mpira anajihisi vipi. Basi tumuondoe ule wasiwasi. Kwa sababu haiwezekani. Unaona, wewe na goli unakosa, unapewa nafasi hiyo kufunga upingi. Anajihisi vipi? Kwa hiyo kama wataniambia bwana njoo uongee naye au wapi aje aongee na wewe, basi aje tuongee kwanza, nimsikilize. Labda kuna mpango naweza kumsaidia.
Lakini alivyokuwa Azam Football Club alikuwa ni machachali sana kwenye eneo la ufungaji. Vipi kwa Young Africans?
Bali sana alikuwa machachari sana, hata alipokuja Yanga asi alikwama katikati, mimi nikapiga piga kelele kwa wazee, umeona, akawa sawa, akawa anafunga magoli kibao tu.
Piga kelele kwa wazee, wazee wana nini?
Wamsaidie yule. Ukimwona mtu anapotea, si unarudi nyumbani, baba bwana mimi napotea vipi? Ah, ngoja mwanangu tuangalie sababu gani sijani. Sababu zikionekana basi unasaidiwa, unakaa sawa.
Kwa hiyo unahitaji tena arudi kwa wazee.
Inahitajika sana. Kwa sababu yule striker mzuri sana. Sasa kwa nini? Kwa sababu gani?
Lakini MZEE Chembela wanasema hatupi magoli, ila kuna vitu vingine anatupa kama assist na namna ya kujiposition.
Nakubali sana. Assist anatoa na anatakiwa afunge. Unaona? Kuna baadhi ya wapenzi wanamtoa kwenye mudi ya mpira yule. Unajua anaposhika mpira kusema hii, au hata wapenzi wa timu nyingine wakizomea, yule anakuwa na wasiwasi pale. Na akiingia kwenye mpira anajua leo sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Sasa ule wasiwasi anatakiwa kutolewa, ule wasiwasi ndani ya kichwa chake usiwepo.
Lakini Chembela, mchezaji mwenye profile kubwa kama ile, mchezaji mwenye viwango vikubwa tena vya kimataifa, pressure hizo za kuzomewa na mashabiki ama kupigiwa kelele zinatoka wapi?
Sio Afrika. Sio Afrika. Afrika kwetu ku magharibi. Umeona, ndo magharibi, si ndo mashariki kwa Afrika Mashariki. Hatuko hivyo.
Yaani hatujazoea ile pressure ya mashabiki.
Ehe. Umeona, hatuko hivyo. Ulaya wewe utakuta mtu katoka kwenye timu fulani akishika mpira, akishika mpira, lakini mpira anacheza. Yule ana kitu wasiwasi ndani ya kichwa chake. Anapoingia kwenye mechi ile anasema sijui leo nitafunga, sijui watu watanizomea, wasijui watu. Sasa kitu kile ndani ya kichwa chake kama hakijaondoka, hawezi kukaa sawa hata siku moja.
Lakini mzee Chembela, tumemuona striker wa Yanga Andy Boyeli akiingia kambani. Inaonyesha kwamba Boyeli amekuwa na hatua nzuri sana katika uchezaji wake pale Young Africans. Na ukiangalia huku kwa Prince Dube ni kama analegalega. Boyeli ataendelea kubakia Young Africans.
Sinasikia kishapewa mkataba. Nimeona sijui kwenye gazeti pale kwamba apewa mkataba. Lakini sina uhakika kama ameshasaini mkataba na kama kasaini miaka mingapi sielewi. Unaona, au miezi mingapi sielewi. Sijalipitia ile gazeti.
Lakini kwa kufunga hizi goli mbili inatosha kusema Boyeli anatosha kwenye eneo la ushambuliaji.
Boyeli ni mshambuliaji, isipokuwa naye hajatulia tu. Lakini Boyeli mshambuliaji. Lakini hajatulia. Lakini vingine pia mimi nilikuwa namshauri sana injinia asiwe anachukua wachezaji kwa miemko. Akae atulie, atafute striker haswa aje atusaidie.
Maana kwamba engineer amechukua wachezaji kwa miemko.
Unajua unaweza kuwachukua wachezaji kwa kushindana. Umeona? Huyu anamtaka, huyu anamtaka, unamchukua matokeo yake anakuja anafeli. Kama nani? Watu tulimgombea sana nani yule? Hamna kitu. Mimi nasema mule hamna kitu.
Hamna kitu ama apate nafasi za kucheza.
Tumefeli hata kama kipewa nafasi sisi tunamuona. Unaona? Kwani wewe ina maana wewe ukipewa maiki kuishika utakuwa umeshindwa? Sio utaishika vizuri tu. Sasa kwani yule nafasi hapewi?
Chache sana.
Hata kama chache, hizo hizo chache si ndio unatakiwa uonyeshe? Ukipewa nafasi chache unatakiwa uonyeshe uhodari wako ili mradi kwamba uanze, yani first 11 uwe umeanza wewe. Sasa wewe unapewa nafasi hufanyi chochote. Nani atakuweka first 11? Hakuna. Wajitume.
Sasa inakuwaje kuelekea kwenye michezo migumu ya group stage katika kundi lako, kundi B?
Hakuna michezo migumu, michezo ni kawaida. Wale mabingwa na sisi mabingwa. Wale mabingwa kwao na sisi mabingwa kwetu.
Kwa kiwango cha Young Africans cha hivi karibuni unavyokiona, ukiwatazama na washindani wako katika group, unaona vinashabiana?
Usifananishe kitu kabla hujakiona kikafanyika. Mimba hii bwana atazaliwa mtoto wa kiume, subiri azaliwe. Usiseme subiri atazaliwa mtoto wa kiume. Subiri. Ubovu wa Yanga na ujinga wa Yanga utauona siku hiyo. Umeona? Lakini mimi ninachosema mpira ndani ya dakika 90 una maamuzi aina chungu mzima. Mpira ndani ya dakika 90 una maamuzi mabaya na maamuzi magumu, kuna maamuzi ya kuua. Mtu anaweza akafariki hivi hivi tunajiona. Kwa hiyo usitie wasiwasi. Yanga wako sawa tu.
Yanga wako sawa.
Na watapiga.
Mzee Chembela, tunavyoitazama Young Africans katika wachezaji wake, wengi wanasema kwamba bado hatujamuona yule Pacome tuliomuona msimu ulioisha. Wengine wanakuambia kuna baadhi ya wachezaji wengi hatujaona kiwango chao bora kama msimu uliopita, akiwepo hata Max Nzengeli. Wengine wanasema kwamba kwenye eneo la fitness, utimamu wa kimwili bado hawako sawa.
Kwenye nini?
Eneo la utimamu wa kimwili, fitness.
Hawako sawa. Unajua, sikiza, mimi kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Hawa viongozi wa TFF hii kusimamisha ligi ina cost sana timu. Ina cost sana timu. Kwa sababu kwanza wanakuwa wale hawapati muda ule wa kupumzika, wanakuwa wanacheza. Kwa hiyo hawana ile muda ule wa kufanya kwamba wao wapumzike, wauweke mwili sawa, hawana. Wanacheza mfululizo.
Umeona? Baadhi ya wachezaji wa kigeni wao ndio wanabaki hapa wanafanya mazoezi. Lakini wachezaji wa Kitanzania hawana mapumziko sababu ligi yetu. Wewe angalia, siji wenzetu wanakuwa wamemaliza ligi, sisi bado, kwa sababu ya kusimamisha simamisha. Wewe kuna mechi unasimamisha ligi kwa nini? Lakini wenzetu huko mechi kesho kutwa, leo anacheza ligi. Unaelewa? Hana ile kusema sije bwana kesho kutwa tuna mechi. Lakini hapa mechi ikiwa inaweza kuwa karibu ni mwezi kasoro, lakini hapa ligi inasimamishwa. Watu wanatia wana mechi za kimataifa. Hamna, tule tunaua mpira.
Kusimama simama kwa ligi wachezaji wanakosa ile game time.
Tunaua. Tunawaua wachezaji na tunaiua ligi vile vile. Inakuwa haina mpango wote.
Na maana mzee Chembela, wachezaji wakiwa wanapata mechi zaidi ndo wana ubora wao unazidi kuongezeka.
Nasemaje, mna mapumziko kwa sababu ule ni mwili. Blaza, ule ni mwili. Mwili unataka mapumziko. Sasa kama mwili hauna mapumziko, unafanyaje kazi vizuri?
Kwa hiyo unataka kumaanisha wanakosa mapumziko.
Wanakosa mapumziko ndio. Wewe mwenyewe ukiangalia walipumzika lini? Wanatoka kwenye ligi wanakwenda timu ya taifa, wanatoka kwenye timu ya taifa wanarudi tena kwenye ligi.
Lakini wanaoitwa timu ya taifa sio wote.
Ah, sawa. Wanaoitwa timu ya taifa sio wote, lakini first 11 ni watu gani? Tusitegemee wachezaji wengi kutoka nje. Wachezaji kutoka nje wanaweza wakachezeshwa 5 6. Umeona hiyo? Lakini waliobakia wawe wachezaji wa ndani, ndio inavyosema ligi yetu. Sasa hebu niambie inakuwaje?
Shukrani.
Haya.